Ni hapa ndio niliona Chris. Hapo nilimuona.
Sasa inaweza kuwa bado ako hapo ama tutafanya aje?
Hata baba yake nikaa ndio huyo hivyo, acha akuje hivyo tuone.
Sasa
Maybe ilikuwa hapa nilimuona.
Umemuona aje?
huyu anasema ati alikuwa hapa, sasa haonekani.
Ilikuwa kwa hii barabara.
Side gani?
Ilikuwa tu kwa hii barabara, nilikutana na yeye hapa hivi.
Hapa ama huko mbele?
Umemuonea kwa njia?
Ilikuwa kwa hii barabara.
Ati alikuwa hapa. Sasa
Ilikuwa tu hapa, sasa nijaribu kumfuata na akaenda hivi.
Ama twende hivi?
eti alikuwa anaenda hivi.
Alikuwa anaenda hii side.
Sasa mimi sielewi hiyo.
Okay, inabidi basi.
Ama unatuchocha.
Inabidi twende hivi.
Si wachochi.
Ulimuona ni hapa kijana?
Ilikuwa kwa hii barabara. Sasa nimejaribu kumfuata akaenda na hii.
Hii barabara akipanda juu ama alikuwa anateremka?
Alipanda na huko juu hivi.
Akipanda na huko juu. Kwa hivyo uko sure tukienda tutampata?
Maybe na hii jua maybe tulie kwanza kita ingine.
Jua ipo twende tumwangalie, si ndio?
Hakuna cha jua kupoa, twendeni hivyo hivyo tukampate kwanza.
Sasa na hii jua hata tungesubiri.
Twende, twende, ni ndugu yako, twende.
Mama Chris acha kuvuta Lucy.
Ule ni mtoto wako, twende.
Kwani unapenda aje Chris? Unavuta aje Lucy juu ya Chris?
Hata mkienda hivi hamwezi mpata.
Eh?
Hata hana simu.
Ana tuwezi mpata huko kwa stage.
Utampata. Na alikuwa tena anakimbia mbio. Hamwezi mpata.
Eh?
Ai.
Hamwezi mpata.
Mama Chris unaona aje tuendelee ama jua ipo?
Hii ni noma. Maybe tungoje kita ingine kitu jioni
Kitu
Tuendelee kwanza
jioni.
kingine ndio tumtafute.
juu.
Kitu jioni jioni hivi akirudi.
Mama Chris, punguza hasira tujue tutapata aje. Najua unahitaji kupata mtoto wako lakini kuwa mpole, mtoto atapatikana, si ndio?
Sasa anapatikana saa ngapi kama mtafuti?
Si unaona sasa jua vile iko ni kali.
Acha basi ifike hata saa 10 hivi jua itakuwa imetulia.
Eri yako wapi?
Hata at least anaweza kuwa anakaa tu hapo tena na relax.
Si ndio? Si unasikia vile mtoto anakuambia, Lucy vile anakuelezea.
Lakini saa hii venye unajua venye alikuwa ameonekana, anajua tulikuwa tushafika huko home.
Sawa basi, twendeni kwa nyumba.
Na kijana uko sure umemuona hapa.
Nilimuona kwa hii barabara hapa hivi. Sasa mimi kujaribu kumfuata akaenda na hivi.
Kwa hivyo tukimtafuta lazima tutampata.
Kitu saa 10 hivi.
Kitu saa 10.
Sasa kuna venye alikuwa tu peke yake.
Alikuwa na nani? Alikuwa peke yake?
Wewe uko na uhakika alikuwa kwa hii barabara na ameenda
Na mawe. Alikuwa kwa hii barabara.
Ilikuwa saa ngapi?
hivi?
Alienda hivi mbio sana.
Alienda mbio?
Ilikuwa kitu saa 8 hivi, saa 9.
Saa 8.
Sasa maybe tulie kapeka saa 10 hivi. Anaweza tokea tena akirudi hivi.
Sasa tutamtafuta na wewe hata ukiendelea kumtafuta, ukimuona utuambie ama unaweza tupigia si?
Sawa basi, acha nirudi.
Si uko na simu?
Simu sasa. Sina namba yake. Maybe uchukue namba yangu.
Unaweza chukua na unaweza nipea namba yako, alafu ukimuona unaweza kupigia, sawa?
Sawa.
Hebu zero, hebu sema namba.
07 07 11 61 84 47.
Sawa.
Ni hiyo sasa. Hiyo nikikupata wewe ni flash yako, nitakupigia nikimpata.
Sawa sawa.
Nitakushtua.
Sasa utapata yangu. You make sure tupatane, kama utamuona uniambie.
Sawa.
Mama Chris ni hivyo?
Sawa basi, juu hata sijapenda.
Mimi haki naenda kwa nyumba sasa.
Twende msichana wangu leo, hata naona kama nimefurahi kidogo.
Sawa, mimi acha niende zangu hivi, nikimpata nitakushtua.
Sawa kijana, haina shida.
Haina wazi.
Sawa.
Lete.
Nakuja.
Potea. Na uko aje huku?
Tuko poa.
Mhm.
Unaona?
Asante. Na nikuulize, umepotea aje siku hizi hata huonekani?
Siku hizi niko ni kunini kuwa busy busy na kazi.
Mm.
Yeah, ndio maana.
Na nikuulize, na ule kijana mlikonga naye huku, siku hizi simuoni, ako wapi?
Huyo kijana mimi sikuwa namjua. Mimi nilimfukuza.
Kwa nini sasa?
Si sasa mtu mwenye sijui, mimi sitakangi mazoea na mtu mwenye sijui.
Na kwani ulimjulia wapi?
Mimi simjui, ndio maana nilimfukuza.
Na nani alimleta huko kwako?
Si ni brother yangu.
Oh, na si ungemsamea tu jamani. Sasa hata venye ulimfukuza umejua ameenda wapi kweli?
Unajua hiyo si story yangu. Unajua kama sijui mtu nitamweka aje kwa nyumba yetu? Na akiniibia vitu huko.
Sasa si mtu anakwanga na roho ya utu jamani.
Hebu acha hiyo story. Mi kama sijui mtu sijui kukaa na yeye nyumba moja. Na akiniibia, unajua hii nyumba baba yetu ndiye alitrendia. Sasa yeye akaleta huyo mtu mwenye hata sijui, ndio maana nilimfukuza.
Mm.
Eh.
Ni sawa.
Bado nampenda?
Si hivyo, ni huruma nilikuwa namuonea.
Huruma gani?
Sikuwa nampenda, ni huruma tu. But wacha tu nitajaribu kumtafuta nione kama naweza rudi.
Usijaribu tafadhali, wewe ni rafiki yangu, usijaribu kumleta hapa unless umpeleke kwenyu. Eh.
Lakini sinamuonea tu huruma.
Ah, hakuna huruma. Unashikia mtu huruma alafu anakuibia. Mimi nilimfukuza ni hivyo. Usijaribu kumleta hapa unless umpeleke tu kwenyu.
Kwa hivyo mtaki.
Eh.
Sawa.
Haya, asante kwa kukuja.
Aya, wacha mi niende.
Sawa, asante kwa kunitembelea.
Aya, kwaheri.
Haya, ufike salama.
Aya.
Wasalamie.
Aya.